السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, anapokea al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra na vile vile al-Imam Ar-Ruyani katika musnad yake Musnad as-Sahaba kutoka kwa sahaba Abu Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema: tazawwaju fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyamah, oweni, hakika yangu mimi nitakuwa ni mwenye kujifakhiri kwa wingi wenu mbele ya umma wengine siku ya Kiyama. Katuhimiza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika aya kama hii kuoa, lakini na vile vile akaashiria moja katika malengo ya ndoa ambayo kwamba ni kupata kizazi. Na hapa ndipo tutakaposimama napo katika khutba yetu ya leo kwa inwani ya hifdhu an-nasl. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sheria, na sheria kama hii ikawa na maqasid, malengo makuu. Katika malengo kuna kuhifadhi dini, kuna kuhifadhi akili, kuna kuhifadhi mali, kuna kuhifadhi nafsi, kuna kuhifadhi heshima na kuna kuhifadhi nasl, kizazi. Moja katika malengo makuu ya sharia ni hifdhu an-nasl. Ndio maana ukirudi katika fiqhi ya Kiislamu utapata imegawanyika katika vigawanyo kadhaa. Kitabu kinachozungumzia ibadat kinazungumzia hifdhu din. Ukienda katika kitabu kinachozungumzia muamalat ama kigawanyo cha muamalat kunazungumziwa hifdhu almal. Kisha kuna kigawanyo kinachojulikana kama al-ahwalu shakhsiyya ama fiqhu al-usra katika jina lingine. Hapa kunazungumziwa hifdh an-nasl. Sheria hii ikazungumzia jambo hili kutoka mwanzo wake, kuanzia katika swala la khutuba, kuposa, mpaka kuja katika swala la ndoa, mpaka baada ya hapo leo itatokea Mwenyezi Mungu asijalie kupatikana mfarakano, ahkamu za talaka na zinazofuatia baada ya hapo, yote yakaelezwa katika sharia, yote kuingia chini ya kuhifadhi kizazi. Watoto ni hiba, ni ataa, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na mwenyewe ametuambia katika Al-Quran Al-Karim, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa amtakaye mtoto wa kike na akampa amtakaye mtoto wa kiume, na wengine wakapewa wa kiume na wa kike wakachanganyika. Wayajalu man yashau aqima, na wengine Mwenyezi Mungu akawafanya tasa, asiwaruzuku watoto. Kwa hivyo ni hiba, ni zawadi kutoka kwa Mola hawa watoto. Bali katika aya nyingine akatubainishia kuwa watoto kama hawa ni pambo la maisha haya dunia. Akatuambia almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia. Na kwa sababu ni hiba na kwa sababu ni pambo la maisha haya ya dunia, ndio kaona ikawa ni sunna ya mtume, bali mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuoa na kupata kizazi. Mola akatuambia walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, tumetuma mitume kabla yako na tukajalia mitume kama hawa wakawa na wake, lakini na vile vile wakawa na kizazi. Kwa hivyo hii ndio fitra, ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ameumba jinsia mbili katika huu ulimwengu, jinsia ya kiume na jinsia ya kike, na kila mmoja ana maumbile ama ghariza inayomhitajia mwenzake, akaweka rabita, kitu kinachowafungamanisha ambayo kwamba ni nini? Ni nikah. Na kwa kupitia njia hiyo peke yake ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaruhusu kupatikana nasl, kizazi, kwa ajili ya kuhifadhika kizazi kama kile. Kwa sababu ya kuhifadhi kizazi, sheria ikakataza mtu kujinasibisha na asiyekuwa babake. Akatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika onyo kali kwenye hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari na vile vile al-Imam Muslim katika sahihi zao kutoka kwa sahaba Sayyiduna Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, akisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamu illa kafara. Yale maneno yalivyokuwa mazito, eh? Hakuna mtu yeyote ambaye kwamba atadai ama atajinasibisha kwa madai kwa asiyekuwa babake. Yeye anajua huyu si babangu, lakini bado akajinasibisha na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wa huwa ya'lamu, na yeye anajua kwa yakini. Mara nyingine mtoto ampatikana mchanga, amekulia katika hali, akikulia mjua huyu ndo baba, hajui, lakini wa huwa ya'lamu, ajua huyu si babake aliyemzaa, na bado akajinasibisha naye, akawa anajiita kwa jina lake. Mtume asema illa kafara, isipokuwa hukufuru. Maulama wamekhtalifiana katika kutaja maana ya illa kafara. Je, amekufuru neema ya Mwenyezi Mungu katika kumkirimu baba kama yule? Je, amefanya kitendo ambacho kwamba ni kitendo cha ukafiri? Kuna kukufuru kutoka katika mila na kuna kukufuru neema ama kufanya vitendo vya kikafiri. Kwa hali yoyote ni onyo zito. Kisha Mtume akakamilisha hadithi kama hii akasema, waman iddaa qauman laysa lahu fihim, yeyote yule ambaye kwamba atajinasibisha na watu ambao kwamba hana nasaba na wao, asema falyatabawa maq'adahu minan nar, aandae sehemu yake katika moto. Yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuhifadhi kitu kinachojulikana kama amudun nasab. Kuna pila hii ya nasaba ambayo kwamba sheria imehimiza sana katika kuihifadhi pila kama hii, kwa sababu kuna mingi ambayo kwamba yanafungamana na amudun nasab. Kuna swala la ndoa, ili asije mtu akamuoa dadake Ama asije mtu baadaye akamuoa mamake kwa kunyonya, alimnyonyesha akiwa mdogo na hamjui, ama dadake kwa kunyonya, ama asije mtu akamuoa mamake, yani ilitokea babake alimuoa mwanamke akaachana naye, kuja kupambana naye babake baadaye akamuoa, ili asitokee yote haya. Tukajulishwa muharramat, wala wanawake ambao kwamba ni haramu kwetu, sawa ni kwa kupitia nasaba ama ni kwa kupitia ndoa ama ni kwa kupitia kunyonya. Kuweni makini eh? Haya unafungamana na amud an-nasab, pila ya nasaba. Lakini pila kama hii vile vile inafungamana na swala la mirathi, ili asipewe mtu haki ambayo si yake, ama akanyimwa mtu haki ambayo kwamba ni yake. Lakini vile vile inafungamana na swala la nafaka, vile vile inafungamana na swala la silatur rahim, kuunga kizazi, ili nimjue huyu ni wangu, ni muunge. Inatokamana vile vile na nini? Amud an-nasab. Kwa hivyo hii pila sheria ikaipa umuhimu sana katika kuihifadhi kutokamana na uchafu uliojulikana kama ikhtilatul ansab, kuchanganyika nasaba. Fikra ya shuyuia ilipokuja katika huu ulimwengu ilituletea fikra ya shuyuu katika mali, yani kuenea katika mali, kila mmoja ana haki katika mali ya mwenzake, fikra ya kimashariki kama tunavyojua. Lakini vile vile shuyuu katika abna, kila mmoja ni mtoto wa mwingine, na vile vile fi nisa, kila mwanamke una haki naye. Na fikra kama hii ilipata nguvu zaidi ilipokuja kipindi cha sitinat, 1960s, kukaja kadhia iliyojulikana kama athaura aljinsiya, sexual revolution. Watu wakaingizwa katika ubudia ama utumwa wa tendo kama hili, ikawa hakuna kitu ambacho kwamba kinashughulisha watu kama kadhia kama hii ya jinsi, na ifanye kwa namna yoyote ile ambayo kwamba utaifanya, kukaporomoka msingi wa akhlaqi katika jamii za kimagharibi, ikawa sasa watu hawaoni mbele yao isipokuwa kadhia ya jinsi, kwa malengo ya kitu kilichojulikana kama hurriyatul jins. Kuna freedom ya jinsi, wewe fanya utakacho. Kukatungwa vitabu katika kusambaza hili, kukaanzishwa magazines katika kutoa picha chafu, zikatengezwa filamu, ikawa ni biashara kubwa kadhia ya jinsi, mutajara unaopatikana ndani yake, sawa ni kwa kupitia filamu chafu ama ni kwa kupitia adawat. Kuna zile vifaa ambavyo kwamba vinatumika katika kushibisha ghariza ya mwanadamu. Leo kuna maduka ambayo kwamba yauza vitu kama hivi, pengine kuna mengine kwetu hayajafika, lakini ukienda baadhi ya nchi haya mambo yapo waziwazi kabisa, na si kwa kuwa kwetu hakuna. Leo unashangaa upo katika group ya business katika WhatsApp, katika bidhaa zinazotumwa ni hivyo vifaa wazi wazi, hakuna tena mtu anaogopa. Kwa hivyo inatumwa ala ya kiume ili pate kumridhisha nani? Mwanamke atakaye kujiridhisha. Inatumwa ala ya kike, zote zikawa ni mutajara, biashara, watu wameingizwa wazima wazima katika nini, thaura kama hii ya revolution ya jinsi. Kwa hivyo ulimwengu wa kimagharibi, kwa sababu umezama katika bahari kama hii, unataka kila mmoja katika huu ulimwengu naye azame katika bahari kama hii. Leo ukienda katika ulimwengu wa kimagharibi utapata nisba kubwa ya watoto hawajui wazazi wao.
Katika figures ambazo kwamba wanazitoa wenyewe wanasema kwa mwaka kunazaliwa watoto milioni 1 ambao kwamba ni watoto wa nje ya ndoa katika nchi moja tu ya Marekani. Kwa mwaka kunapatikana amalia za ijhad, za kutoa mimba, kutoa ujauzito ndani ya Amerika milioni 1. Ukizungumzia magharibi yote kwa jumla, Europe na Amerika na wapi, kwa mwaka mmoja ni milioni 30 zinazotolewa, bali na zile zinazozaliwa. Sasa ukija ukiangalia zile nambari zinazozungumziwa, nakwambia Ufaransa sasa 60% ya watoto wamezaliwa nje ya ndoa. Kuna wale wa 50, kuna 48, lakini ni sababu kubwa. Na moja katika baadhi ya taasisi ilifanya istibana, imekwenda katika moja katika shule za London, wakaanza kuuliza mtoto mmoja baada ya mwingine, unamjua babako? Unamjua babako? Natija iliyopatikana baada ya kumaliza watoto wote wa shule, 50%, asilimia 50, 50% ya wanafunzi hawajui baba zao, na 50 iliyobaki wanashaka. Unajua na maana wanashaka, yani washazoea kumuona yule mama tembea na wanaume zaidi ya moja, sasa hajui babangu yupi katika hao. Hapa ndipo walipofikia ulimwengu wa kimagharibi, na ndipo wanapotaka na sisi kutufikisha huko kwa kupitia lugha tamutamu nzuri zinazotumika kuwahadaa mabanati zetu na vijana wetu kwa madai ya huquq, haki. Anakwambia wewe mwili wako ni haki yako, my dress my choice, na haki ya kuvaa nitakavyo mimi. Hii leto utembezwa uchi si mambo na haki, lakini akaingia na mzima mzima. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, Mwenyezi Mungu atuambie katika suratul Baqara, wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu alkhisam. Katika watu kuna yule ambaye kwamba yu'jibuka qawluhu, yanakuvutia yanakupendeza maneno yake katika haya maisha ya dunia, ndio hayo haki, lakini na juu yake wayushhidu Allah, na anamshuhudisha Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba analingania ndio ya sawa, lakini wa huwa aladdul khisam. Angalia Mwenyezi Mungu tabiri alitumia, na huyu ndio mtesi mkubwa, hakutaki kheri wewe, hakutaki kuongoka, anakutaka uzame kama alivyozama yeye katika bahari ya uchafu. Sasa angalia aya iliyofuatia, asema wa idha tawalla saa fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan nasl wallahu la yuhibbu alfasad. Akishapa mgongo mafunzo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, anaanza kutembea katika ardhi. Lengo nini? Liyufsida fiha, afisidi katika hiyo ardhi. Akatupa mifano Mola Subhanahu wa Ta'ala, ufisadi upo sampuli nyingi, lakini angalia alioitaja Mwenyezi Mungu ili tujue uzito wa mifano. Asema wayuhlik alharth wan-nasl, na angamize. Mwenyezi Mungu akataja vitu viwili, harth mimea, nasl kizazi. Baadhi ya mufassirina katika kufasiri aya wakasema harth iliyozungumziwa hapa sio ile miti ya mboga tunayoona na matunda, si mimea ile, ni ile harth iliyozungumziwa kule katika aya nyingine. Mwenyezi Mungu alituambia nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, Sasa harthi ile iliyozungumzwa pale ndio lokusudiwa hapa. Kwa hivyo aje angamize harth, na maana aangamize wanawake, wanasl, na angamize kizazi. Ukishakiangamiza ama ukishaangamiza jamii ya kike, maana yake ukishaangamiza nini? Kizazi. Kwa hivyo akiwa ana huria, yule mwili ni wangu, nitafanya takalo, atakwenda atapata watoto nje ndoa, kizazi kitakosa amud nasab. Unaona? Na hapa ndipo tulipofikishwa leo ndani ya nchi yetu, ndani ya mji wetu huu, katika maswala ambayo kwamba yanaumiza kichwa, na hili limenipata mimi mwenyewe, nimeletewa swali, binti ya Kiislamu ama binti wa Kiislamu anatamani mtoto. Hii ni ghariza Mwenyezi Mungu ameumba ndani yako katika maumbile, kuna kitu chaitwa umuma, kama vile kwa wanaume kuna ububa. Atamani mtu kuwa baba, atamani mtu kuwa mama. Kwa hivyo ataka nani? Mtoto. Lakini hataki dhiki za mume, hataki kuolewa. Ona kero na nini. Ona fikra tulioletewa na feminism kuwa ndoa ni makbara, ni makaburi ama ni kaburi la mwanamke. Wewe mwanamke ukishakubali kuolewa, ina maana umejizika kwa mikono yako. Kwa hivyo mimi sitaki kuingia huku, sitaki kuumizwa kichwa huku na mume, lakini natamani nini? Mtoto. Swali linakuja, naweza kwenda kwenye sperm bank, banki ya manii, nende nichukue kule maji iingizwe katika rahimu yangu nipate mtoto? Ziko. Unakwenda pale na kila mmoja ana profile yake. Huyu ni mrefu, ana macho sijui ya blue, sijui rangi yake ni hii, anajichagulia. So anasoma profile, mimi nataka huyu ndo awe babake mwanangu, ama maji yake ndo ingizwe kwangu ili mtoto wangu awe chotara chotara, achanganye. Wallahi ni binti ya Kiislamu ndani ya mji wetu anauliza swali hili ili ujue sehemu ya hatari tuliofikishwa. Leo unashangaa binti anakuambia, oh, sitaki kuharibu mwili wangu, mwili wangu mzuri, unajua kubeba ujauzito, matumbo sijui yatakuwa makubwa, yatakunjikika na nini. Kwa hivyo nataka nitafute surrogate, tafute mwanamke nimlipe sijui 300,000 anibebee mimba yangu. Kwa hivyo achukuliwe maji ya mume na mayai yake mke yatiwe katika rahim, kizazi cha mwanamke mwingine, ambebee ile mimba amzalie. Sasa akishazaa yule mama atakuwa nani? Ni mwenye mayai ama mwenye nyumba ama mwenye rahim, kizazi? Ni aliyezaa ama aliyechangia mayai? Yote haya na mingi ambayo kwamba yanaendelea katika huu ulimwengu yanafungamana na swala la amud nasab. Hata mwanzo ilipotoka IVF, mume na mke hawajapata watoto kwa miaka mingi, pengine huyu ana dhaifu katika kufika na huyu mwingine ana dhaifu katika kupokea. Kwa hivyo yachukuliwe yale yaingizwe moja kwa moja kule ndani kwa uslubu ambao kwamba atabeba. Maulama mwanzo walikuwa wakali, pamoja kuwa huyu ni halali yake na haya maji ni halali yake, lakini je, kuna umakini wa kutosha kule lab ya kuhakikisha ni haya ya huyu mume ndo atakwenda kwa huyu mke? Mara ya kwenda kule nchanganyike, nchukuliwe maji ya mume mwingine akatiwa katika kizazi, kukaja kukazaliwa mtoto ambaye kwamba si wake. Na mifano ni mingi katika huu ulimwengu ambao kwamba twaishi ndani yake. Yote haya tunarudi tena kule katika swala la nini? Amud an-nasab. Hii pila ya nasaba, sheria ikawa makini sana katika kuihifadhi, ikahalalisha ndoa, lakini ikaharamisha liwat, ikaharamisha zina, ikaharamisha qadhf. Hata yule ambaye kwamba anakwenda kumtupia mtu tuhuma, sheria ikamwekea mipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia katika hadithi iliyopokewa na Imam Abu Daud na vile vile al-Imam Ibn Majah kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira, alwaladu lilfirash wa lilahiri alhajar, Mtoto ni wa kitanda, yani mtoto ni wa ndoa, na yule mchafu lake ni jiwe, hana cha mtoto. Kwa nini anachora mpaka kama huu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ili kusije vichwa vibovu vikaanza kuvuruga ndoa za watu. Anajitokeza mtu anakuja kumwambia mwanamume, mimba aliyokuwa nayo bibi yako ni yangu mimi. Anaweza mtu kafanya kitu kama hicho, kutaka kuvuruga tu. Kwa hivyo sheria inamwekea mipaka, alwaladu lilfirash wa lilahiri alhajar. Kwa hivyo yote haya tunarudi tena kusema ni kwa sababu ya kuhifadhi amud an-nasab. Kwa hivyo tuko katika kipindi kigumu, na tunasema haya kwa sababu lilokuwa linajadiliwa kwa wingi katika siku zilizopita ni swala la mirathi ya mtoto wa nje ya ndoa. Linaloshangaza ni kuwa kwa nini tuzungumzie arithi ama sirithi badala ya tuzungumzie kwa nini awepo. Swala liko hapa, kwa nini awepo aslan mtoto nje ya ndoa ikiwa sheria imekataza? Sasa angalia vitu vya kushangaza. Mtu ameanguka katika fahisha, mwanadamu anaweza kughurika, anaweza kuchezewa na sheitani akaingia katika dhambi. Lakini kwa nini ile dhambi uifanye mara mbili au ni madhambi mawili? Ndio ushaanguka katika kufanya dhambi ya zina. Kwa nini uende ukabebeshe mimba azaliwe mtoto nje ya ndoa? Katika Uyunul Akhbar anataja al-Imam Ibn Qutayba katika visa vya kifukaha, lakini kina mafunzo. Anasema kuna kijana alikwenda kulala na binti akambebesha mimba. Akarudi kwa shekhe lake akamwambia, nimekosea, nimekwenda kufanya kitendo fulani. Shekhe akamwambia, mbona umefanya makosa mara mbili? Yaani umeamua kulala ni dhambi, lakini kwa nini umefanya mawili ukambebesha na mimba? Kwa nini yani hukufanya azl ukaweka maji yako kando? Angalia maajabu ya kushangaza kwamba ndio yamejaa katika jamii zetu siku hizi. Amwambia shekhe lake, umetufundisha katika darasa kwa kuweka kando ni makruhu. Amwambia, mwanangu, uko katika haramu, ogopa kufanya makruhu. Unafanya haramu kisha unasema makruhu. Hii ndio hali tulioko ndani yake. Sasa leo yanayojadiliwa katika jamii yetu, mzazi anauliza, washangaa, mama anauliza, sema, je, naweza kumpa mtoto wangu madawa ya kuzuia kuzaa? Je, naweza kumtia IUD ama ni pills zote zile zinazojulikana za kuzuia kuzaa? Kwa nini? Na kwa sababu unaogopa sijakabebesha ujauzito. Oh, huogopi yeye kwenda kuzidi. Unachoogopa ni kubebesha ujauzito. Leo kunajadiliwa takim. Je, tunaweza kuwapa vaccine mabinti? Vaccine za nini? Za kuzuia kizazi kutokamana na saratani ya kizazi, kensa ya kizazi. Kwa nini? Kensa ya kizazi yaletwa na nini? Kensa ya kizazi yanaletwa na kukusanyika maji ya watu zaidi ya mmoja katika kizazi. So yeye hamu yake ni binti asipatwe na kensa ya kizazi, lakini kwenda kutembea na wanaume 10 ni adi. Wenyewe wanaita masponsor, sio? Tuelekea wapi? Tumkeni jamani, tunapoelekea mpabaya. Kwa hivyo sheria imeweka kitu kama hichi. Nasiha yangu, kwa sababu wakati tumekwenda. Jambo la kwanza, vijana fanyeni wepesi kuoa. Ndoa ni kitu hakina uzito. Na mwingine ukimwambia hivi anakuambia bana, hali ya uchumi ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia thalathun haqqun ala Allahi aunuhu, watu sampuli tatu, angalia, ni haki Mwenyezi Mungu anajiwajibishia mwenyewe, ni haki kwa Mwenyezi Mungu kuwasaidia, hawezi kuacha kabisa. Mtume akataja moja, annakihu yuridu alafaf, yule anayeoa na anataka kujihifadhi kutokamana na maasi, huyu Mwenyezi Mungu hamwachi, anamshika mkono. Usiogope, riziki yako utapata wewe na hali yako. Lakini kama vile tunavyowahutubu vijana na kuambia wafanye wepesi wa kuoa, na wazee vile vile tunawaelekezea maneno kwetu, fanyeni sahali ndoa. Kuna wazee wamezifanya nzito ndoa, halali ikawa ngumu, Haramu ikawa nyepesi, ndo vijana wakaingia katika haramu. Punguzeni mahari, punguzeni matakwa wazee, acheni ada hizi zinazoingia katika jamii zetu, ada za kimaajabu. Unashangaa mtu anaalika watu harusi, alafu kila mtu anapewa kanzu, kanzu pengine shilingi 3,000, 5,000. Hebu niambie, 5,000 kwa watu 500 wanahudhuria harusi ni pesa ngapi? Ada mbaya hizi zinaingia katika jamii zetu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu na mwingine kesho ataona, mimi nifanye harusi bila kutoa zawadi, haipendezi. Kwa hivyo atajikalifisha, ama ataingia katika deni, ama ataendelea kuchanga ndo apate kulifanya hilo, lakini kipindi anachanga huko anafanya nini? Ya haramu. Kwa hivyo vijana wafanye haraka kuoa, lakini vile vile wazee fanyeni wepesi swala la ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhie vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.